Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kuna adabu zilizokuwa za kijumla, kila mmoja anatakiwa kutenda kwa mwenzie. Min rifqi almuamala, kwanza katika matumizi au katika kuishi, kila mmoja awe mpole kwa mwenzake. Wa talaqati wajhin, na kila mmoja awe mcheshi siku zote kwa nani? Kwa mwenzake. Wa karam, na awe anamkirimu mwenzie. Wa takdir, na awe anamtukuza mwenzake. Wa ihtiram, na awe anamheshimu mwenzake. Bil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda, وكفاني عزا أن تكون لي رب، ومما زادني شرفا تيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا شيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شرع الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumuudhi na kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina al-yawm, wa'adtukum fi al-jum'ati al-madiyati innana al-yawma sana'ishu ma'a hayati az-zawjiyya. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyotangulia kuahidi iliyopita, siku ya leo biidhni al-Maula jalla fi ulah Tutazungumzia haki za mke na mume katika Uislamu. Ikhwata al-Islami wal iman, inna likulli shay'in haqqan fil Islam. Ndugu Waislamu, kabla ya kuingia katika maudhui yangu, naomba jambo moja muelewe. Katika Uislamu kila kitu kina haki yake. Idha kana alhayawanu lahu haqqan fil islami fama balu linsan, mpaka wanyama wana haki zao za msingi kabisa katika Uislamu. Ikiwa Uislamu unatambua kabisa haki za wanyama, yoyote atakayekeuka haki za wanyama hakika katika Uislamu ni mkosaji. Kama uliweza kuweka haki mpaka za wanyama wasiokuwa na akili, basi min babi aula kuna haki za wanadamu ndani ya Qur'ani amesifiwa kwa kusema walaqad karramna bani Adam. Katika Suratul Isra anatufahamisha ya kuwa katika viumbe vyote alivyoumba, kiumbe aliyemtukuza kuliko wote ni Adam. Hivyo basi kuna haki za binadamu katika Uislamu, kuna haki za kina mama katika Uislamu, kuna haki za watoto katika Uislamu. Uislamu umefikia sehemu kupitia kwa khalifa anayeitwa Umar ibn Abdul Aziz, na insha Allah, Allah akiniwezesha tutamzungumzia iko huyu bwana katika ukhalifa wake aliweza kuwekea haki za msingi kabisa hadi vipofu aliwawekea watu wa kuongoza na wanalipwa mshahara na yeye kama kiongozi wa Kiislamu. Katika haki za mke na mume, na kuonyesha kuwa Uislamu unakwenda sambamba na kitu, jaa hadithani sahihani fil Islam, kuna hadithi mbili zilizo sahihi zimekuja katika Uislamu zinazoonyesha. Hadithi ya kwanza, anna man dakhalat an-nara bisababi hirra, ya kuwa mwanamke aliwahi kupelekwa motoni kwa sababu ya kumkosa. Hadithi ya Mtume sahihi, alimfungia ndani kumpa chakula, anarudi anamkuta paka yule anakufa kwa Muumba mbingu na ardhi akamhukumu mama yule kwenda motoni. Imekuja hadithi nyingine ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayoonyesha anna dakhalat aljannata bisababi kalb, na kuna mwanamke mwingine ameenda peponi kwa sababu ya mbwa. Baada ya kumwona mbwa amekosa maji katika jangwa la Kiarabu, anakaribia hadi kuramba michanga, amua kudumbukia ndani ya kisima na akamchotea maji kupitia kiatu chake kama cha aina ya moka, shiba maji kwa kitendo kile. Tena hadithi inaonyesha mwanamke ajiuza, alikuwa mchafu, lakini Allah akamsamehe makosa yote mbwa yule tu. Hii ni dini iliyo sawa jamani, dini ambayo haikuacha chochote. Ikiwa mtu amepotoni kwa sababu ya paka, ikiwa mtu kaenda peponi kwa sababu ya mbwa, fama balu man yantahi hurmata au zawja, itakuwaje mtu ambaye ana za msingi za mke au za mume? Fama hiya alhuququ alasasiyya alzawjiyya fi alislam, zipi haki za msingi katika Uislamu za mke na falhuququ zawjiyya ila qismain. Uislamu haki za msingi za mume umepata kugawanya katika sehemu mbili. Huququn mushtaraka, sehemu ya kwanza ni haki ambazo wanashirikiana baina yao mke na mume, kila mmoja anawajibika hilo kutenda kwa yake, zinaitwa huquq mushtaraka, ni haki ambazo za kushirikiana baina yao.
Pili, wa huququn khassatun bikulli minhuma ala haddi, na ya pili ni kila mmoja wajibishwa juu yake au juu ya mwenzie kutokana na haki za msingi anazo. Zipi nazo mke na mume wanashirikiana? Ya kwanza kabisa unasema al-amana. Wanapaswa mke na mume wawili katika maisha yao ya ndoa yote yatawalwe na uaminifu ndani yake. Uaminifu ni jambo ambalo kana kutoka katika pande zote mbili kwa mujibu wa Uislamu. Idh yajibu ala kullin min an yakuna aminan ma'a sahibihi, kila mmoja katika mke na mume anatakiwa kuwa mwaminifu pamoja na mume. Fala yakhunuhu fil qalili au al kathir, hata dai mwenzake kwa kidogo au kingi. Takuna hayatuhuma, na maisha yao mazima an-nusha, yametawalwa na nasaha mbalimbali na ukweli zilizo mbalimbali, wal ikhlasa fi kulli sha'nin fi hayati. Ulimwengu wa sasa hasa Dar es Salaam, kelele sana, uaminifu umetoweka katika wataalamu wa kidunia. Wanasema ya kuwa tathmini zinazofanywa kutokana na wale walioathirika kutokana na la ukimwi, basi waathirika wengi ni wana huko ni kukosekana kwa uaminifu katika pande zote mbili, vyo Uislamu ulivyoweza kutufahamisha hilo. Ndugu Waislamu, haki za kushirikiana mume ni tatu, lakini ziko za msingi hasa ni tatu. Ya pili, mawadda wa bainahuma, kinachotakiwa baina ya mke na mume mapenzi ya dhati kabisa na huruma baina yao. Allah alivyosema katika 21 suratu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajan litaskunu ilayha bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika ayatin liqaumin yatafakkarun. Alama zake, alama za Allah zinazojulisha ni pale nyinyi wanaume alipoumbia wakatokana na zenu wana nyinyi, ili wanaume tulizana kupata utulivu wa dhati kupita zenu hao. Wajaala bainakum mawadda, na Allah akajalia baina yenu mapenzi kabisa ya nguvu na huruma. Inna fi ayati liqaumin yatafakkarun. Haya ni mazingatio tosha kabisa tafakari. Fasaada zawjiyya takmunu abadan fi malbasi wa mat'amin shahin tariyin, inma fi almawaddati warahbati wattaawun. Sikiliza, imamu wa mji mtukufu wa Makka Abdurrahman As-Sudais ana ibara yake anapenda kusema siku zote kuwa maisha bora ya mke na mume si kama wanavyofikiria baadhi ya watu ya kuwa baba awe na Prado, mama awe na Starlet. Maisha bora ya mke na mume si hayo. Maisha bora ya mke na mume sio kula vyakula vizuri kupita kiasi, sio kula vitu vitamu kupita kiasi, sio kuvaa mavazi ya fahari kupita kiasi. Anasema maisha bora ya mke na mume yawe yametawalwa na mapenzi, yametawalwa na huruma, na yametawalwa na ushirikiano wa hali ya juu. Wangapi kina dada ambao wameolewa na watu wenye uwezo mkubwa lakini hawana furaha katika ndoa zao? Furaha katika ndoa sio mke katika pochi awe ana 100,000 mpaka 5. Hii inanikumbusha wiki moja iliyopita nilikuwa na kazi na fundi moja kuchonga hawa ambao wakati niko naye Kazi zilichukua muda mrefu mpaka saa 4 usiku. Mkewe akampigia simu, anamuuliza uko wapi? Anamwambia mimi niko sehemu fulani, niko na shekhi nafanya kazi zake. Akatulia yule mama. Wallahi nawafahamu hawana chochote maskini, ingawa wanaishi kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mke anamwambia mume, take care. Nilicheka sana mimi mpaka leo nikimwona mtafundi take care. Maneno madogo tu yanatawala, lakini wale wanaoishi katika mavila hamna cha tekea wala chukua teke wala chukua tahadhari. Sasa nikapata mafunzo yaliyo mazuri kabisa kupitia katika hayo. Kwa hiyo maisha haya yawe yanatawalwa na mapenzi na lugha zilizo nzuri na heshima za hali ya juu, kama ambavyo lengo la ndoa ilivyoelezwa katika aya hiyo, ili mupate kutulizana. Ndugu Waislamu, ama katika haki za msingi ambazo wanatakiwa kushirikiana wote wawili, katika vitabu vya umma vya ulamaul umma vimeandikwa kuwa al-adab al-amma, kuna adabu zilizokuwa za kijumla, kila mmoja anatakiwa kutenda kwa mwenzie. Min rifqi almuamala, kwanza katika matumizi au katika kuishi, kila mmoja awe mpole kwa mwenzake. Wa talaqati wajhin, na kila mmoja awe mcheshi siku zote kwa nani? Kwa mwenzake. Wa karam, na awe anamkirimu mwenzie. Wa takdir, na awe anamtukuza mwenzake. Wa ihtiram, na awe anamheshimu mwenzake. Nakumbuka katika vitabu kuna mama mmoja hana dini, anaishi porini, bedui. Katika vitabu vingi kabisa vya wanawachuoni inaelezwa maneno yake. Siku anamkabidhi mtoto wake wa kike kwa mume, kampa wasia 10 zilizokuwa za muhimu kabisa. Iko siku wasia 10 hizo kwa mabibi harusi na mabwana harusi tutapata kuzileta katika mimbari ya vetenari biidhnillahi taala. Lakini moja katika hayo anamwambia mtoto wake, chunga sana macho ya mume wako na pua yake. Unaweza usielewe nini kuchunga pua ya mume na macho. Mtoto na mama niweke sawa, kuchunga macho ya mume na pua yake nini manake? Anasema hakikisha jicho lake kila akikutazama uko mrembo, anafurahi. Pua yake kila akikunusa unanukia, unamvutia. Ni moja katika wasia hizo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Qur'ani tukufu inatufahamisha ya kuwa waashiruhunna bilma'ruf, jitahidini enyi wanaume kuishi na wake zenu kwa uwema. Fa in karihtumuhunna, kama itafika sehemu mkawachoka na kuwachukia wake zenu, msichukue hatua ya kuwaacha, fanyeni subira katika kuishi nao. Ni aya ya 19 katika sura ya 4 An-Nisa. Fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkalichukia jambo, kumbe Allah ameshajalia kupitia katika huyo unayemchukia wewe kupata kheri zilizo nyingi kabisa. Ndugu Waislamu, hii inanikumbusha katika vitabu vya wanawachuoni, riwaya imekuja inaonyesha ya kuwa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, wakati baba yake anaoa, bahati mbaya zama hizo sio kama zama zetu. Kabla ya kumwona binti unaweza kuletewa picha yake ukamuona, au ukamuona barabarani, mitaani. Lakini baba wa Abu Hanifa hakumuona mkewe. Siku ya kwanza anakabidhiwa mke, na yeye ubovu wake, maana vijana wa Dar es Salaam wanasema ubovu wake, anapenda mwanamke mweupe sana. Mwanamke aliyompata ni rangi ya maji ya kunde. Alipoingia kwa bahati mbaya hakutaka kuchagamka, bi harusi kaandaliwa na kapambwa, akawa mnyonge mpaka bibi harusi akamstukia, anamwambia kabla hata hujanigusa, kama unahitaji nirudishe kwetu. Imefika sehemu akamwambia kwamba nilikuwa napenda sana mwanamke mwenye rangi nyeupe. Basi mama yule kawa naye mwenye kuhuzunika, anamwambia ndio shakuwa bahati. Wallahi kwa ile huzuni hakufurahia. Kakaa naye usiku ule tu, siku ya pili asubuhi kafunga safari, miaka 20 hajarudi. Kumbe Allah akajalia usiku ule ujauzito kuingia katika kizazi cha mama yule. Anarudi baada ya miaka 20, Anafikia msikitini, anamkuta kijana mwenye umri wa miaka 20 anaongoza darsa msikitini, mamia ya Waislamu wamemzunguka. Anasali rakaa mbili, anasema laiti ningepata mtoto kama huyu. Anatoka darsa inakwisha, anaulizia watu nyumba ya fulani iko wapi? Anaelekezwa kwa mkewe na umri ushapindukia. Anakutana na mke, wanasalimiana na machozi ya siku nyingi, anakaa naye kidogo nyumbani tena na ugongwa hodi. Msomi yule aliyekuwa anamwaga habari msikitini sasa anarudi kwa mama yake kupumzika. Baba kufungua, anamkuta huyu mtoto nani? Mtoto anaambiwa huyu ni baba yako, na baba anaambiwa huyu ni mtoto wako. Ndugu Waislamu, sasa tuingie katika haki ya mke na mume. Katika haki za msingi za mke na mume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mwingi wa ufasaha, bingwa wa kuelezea, mtaalamu wa lugha, ameeleza katika hadithi moja haki za msingi kabisa za pande zote mbili. Hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 1163 na Ibn Majah kwa nambari 1851. حينما أعلن المصطفى صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فقال بعد وصيته الطويلة، katika hija ya kuaga kwa Mtume, hija ya kuaga ya Mtume amehiji mara moja katika maisha yake, na hija hiyo akaaga Waislamu na kuambia, sidhani kama mwakani katika hija ijayo mtakuwa na mimi, ishara ya kuondoka duniani. Wasia za muhimu alizotoa zilizokuwa ndefu, pamoja na Waislamu tusigombane, tusimwage damu zetu wenyewe kwa wenyewe, tusinyang'anyane mali zetu wenyewe kwa wenyewe. Akaja akafika akatoa wasia kwa wanaume juu ya wake zao, akasema ala wastausu binnisai khaira, nakupeni wasia jamani, enyi wanaume, wapeni sana wake zenu wasia za kheri. Dawa ya kumnyoosha mwanamke unapomwona na kwenda sivyo, Mtume anasema wapeni nasaha na mawaidha, wanyosheni wake zenu kwa kutumia ndimi zenu. Hadithi ya Mtume, fa innama hunna awanin indakum, na kumbukeni ya kuwa hawa wanawake mliomilikishwa na Allah mkawaoa kwa ruhusa ya Allah na wazazi wao ni sawa na mateka kwenu nyinyi. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, hakuna mnachomiliki kutokana na wao isipokuwa umiliki huo. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa muwachenjie wake zenu pindi mtakapoona wameleta maovu waliokuwa waziwazi. Fa in fa'alna, wakitenda maovu waziwazi, fahjuruhunna, basi muwahame, fil madaji, katika malazi. Wadribuhunna, ikiwa mmewahama hawakubadilika kwa hilo, wapigeni upigaji uliokuwa hafifu mno, darban ghaira mubarrih, upigaji ambao hauwezi kumuumiza mwanamke. Fa in ata'nakum, wakiwasikiliza baada ya kuchukua hatua hizo wakaamua kujirekebisha, fala tabghu alaihinna sabila, basi msiwatafutie tena njia nyingine, bali muridhike ya kuwa tayari wameshabadilika. Ala inna lakum ala nisaikum haqa, Mtume anasema sasa zindukeni, kuweni tayari kupokea wasia huu. Hakika juu yenu kuna haki za msingi kabisa kwa wake zenu. Walinisaikum alaikum haqa, na wake zenu wana haki juu yenu, nanyi mna haki juu yao. Anaeleza haki sasa, anasema amma haqukum ala nisaikum, imma haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu, fala yutina furushakum man takrahuna. Jambo la msingi kabisa, wanawake wawe makini. Kila mwenye ugomvi na mume wake, kila mtu ambaye hapendwi na mume wake, mke na yeye aungane na mume. Yule mwenye ugomvi na mumewe asimfungulie ndani, Asimpe makazi na asimkaribishe kukaa katika kochi au tandiko la mume wake. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun, wasithubutu kufungua milango ya majumba yenu wakawakaribisha wale ambao nyinyi mnawachukia. Bahati mbaya wanawake wengi anajua kabisa mume wangu na huyu picha haziendi, lakini yeye anamkaribisha ndani, anaongea naye, anasema aku mimi siingilii ugomvi wenu bana. Lakini Mtume anasema haki ya msingi kabisa ya mume juu ya mke, asimunge mkono adui wa mume wake, asimkaribishe ndani na asimpe sehemu ya kukaa. Sasa anaeleza haki za wake juu yetu sisi. Ala wa haqquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna, haki ya mke ya kwanza juu yako wewe mume ni kumtendea wema mke wako. Neno liliyopana kabisa, neno ambalo tungeliamua kutafuta aqwali na adilla za ulamaul umma, hakika ingetosha kuwa khutba nzima. Lakini tathmini inaonyesha asilimia kubwa ya wanaume hatutendi mema kwa wake zetu. Lugha zimebadilika, zimekuwa chafu, maneno yamekuwa makali. Tena wanawake wanajiuliza, afadhali katika kipindi cha uchumba akiniletea zawadi mbalimbali, vocha alikuwa akinirushia, maneno matamu alikuwa akinipa, asubuhi nikiamka lazima anipe habari za asubuhi, usiku kabla sijalala lazima aniambie usiku mwema. Lakini nimeingia ndani ya ndoa, anaweza kasafiri wiki nzima asinitafute kwa simu. Hakika mashtaka ya kina mama yamekuwa mengi kabisa dhidi zetu sisi wanaume. Hii khutba yangu inatofautiana kabisa na khutba mbili nilizowahi kutoa miaka miwili au mitatu iliyopita kupitia katika mimbar hii ya vetenari, wasia 10 kwa wanaume na wasia 10 kwa wanawake. Ni tofauti kabisa na hii ambayo naizungumza katika siku ya leo. Pamoja na kuwatendea wema, Mtume anasema fi kiswatihinna, tuhakikishe wanavaa vizuri wake zetu, wa taamihinna, na tuhakikishe wanakula vizuri wake zetu. Hizi ni haki za msingi za haraka haraka alizoelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu yetu sisi. Bal jaa fi sahihi al-Bukhari, sio hilo ndugu Muislam, katika sahihi al-Bukhari imekuja hadithi kwa nambari 5186 na katika sahihu Muslim kwa nambari 1468 min hadithi Abi Huraira, ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa wasia kwa wanaume, anawaambia istausu bin nisai khaira, jitahidini kuwaongoza wake zenu kwa kuwapa wasia zilizo nzuri, mawaidha yaliyo mazuri, nasaha zilizo nzuri. Hakika ya mke anachapwa kwa ulimi, sio kwa mikono. Fa innahunna khuliqna min dhili', hakika ya wake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na hakika kilichopinda zaidi katika mbavu hizi ni ule ubavu uliokuwa wa juu kabisa. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukisema ulinyooshe kwa nguvu utalivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, na ukisema uliache hivyo hivyo uendane nalo hivyo hivyo, hakika itaendelea kupinda. Fastausu binnisai khaira, kuwanyoosha wanawake ni kuwapa maneno yaliyo mazuri, mawaidha zilizo nzuri, nasaha zilizo nzuri za kheri kabisa. Ikhwata alislami wal iman, وهكذا يرينا الإسلام صورة المرأة وضعفها. Hivi ndivyo Uislamu unatupigia picha halisi ya mwanamke, udhaifu wake na kasoro zake. Fataala ma'iya alana lina'rifa haqqa almar'ati almiskinati adh-dha'ifa. Ningelipenda leo kutumia mimbari hii kuzungumzia haki za wake zetu juu yetu. Allah akijalia Ijumaa ijayo tutazungumzia haki zetu sisi wanaume juu ya wake zetu.
Lakini leo niache niende na haki za msingi za mke, kwani malalamiko ya wanawake yamekuwa mengi, sio kwetu sisi kama madai, bali hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo mbele ya khutba yangu biidhnillah mtasikia kundi la kina mama walivyofunga safari kwenda kwa Bwana Mtume na kuelezea subira wanazofanya dhidi ya waume zao na wanaume wanayowatendea. Sharikatu umrika, kumbuka ya kuwa mke wako ndio mshirika wako katika maisha yako. Wa rafiqatu darbika, na ndio rafiki wako kuliko marafiki wote. Wa safiyatu fuadika, na ndiyo chaguo la moyo wako. Wa ummi auladika, wa ummu auladika, na kumbuka ya kuwa ndiyo mama wa watoto wako. Allati rafa'at qadraka, huyo ndiyo aliyenyanyua cheo chako, aliyekupa heshima baada ya kukubali kuolewa na yeye. Kidini umekuwa una nusu ya dini, kijamii heshima yako umeongeza, kisa sasa hivi umeoa. Wa asbahat libasan laka, na kumbuka ya kuwa mke wako amekuwa kwako kama vazi. Qur'ani inasema hunna libasun lakum, hawa wanawake ni mavazi kwenu. Tafsiri ya vazi ina maana mbili katika Uislamu. Tafsiri ya kwanza, hakuna kitu kilichokuwa karibu na mtu kama vazi lake limekukamata mwilini, na mke ndio anatakiwa awe mtu wa kwanza kuliko rafiki, kuliko mtu yoyote. Katika Uislamu umefika sehemu wewe leo ukifa mama yako hawezi kukukosha, binti leo akifa baba hawezi kumkosha, lakini mke wako akifa unaweza kumkosha wewe peke yako, na wewe ukifa mke wako anaruhusiwa kukukosha. Hivi ndivyo ilivyofikia. Na vazi kawaida yake inajulikana, inasitiri aibu zako na mwili wako. Ndivyo mke wako Qur'ani imemwita kuwa ni vazi kwako. Kumbuka ya kuwa kuwepo kwake na wewe kuna sitara za hali ya juu unazipata. Haqqul mar'ati alaika, pokea sasa haki za mke wako juu yako ndugu Muislam. An tuashiraha bil ma'ruf, jambo la kwanza kabisa unatakiwa kuishi naye kwa uwema kama Qur'ani ilivyosema 19 aya nambari katika sura ya 4 An-Nisa, waashiruhunna bil ma'ruf, jitahidini kuishi na wake zenu kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikitokea mkawachukia, msiwe na pupa kuwaacha haraka. Fa asa an takrahu shay'an, huenda mkalichukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, kumbe Allah ameijalia ndani yake kuwa na khairi nyingi kabisa. Katika Al-Baqara anasema fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ndoa inatakiwa itawalwe na kuishi kwa wema na ikibidi kuachana kwa wema. Pokea hadithi sasa inayoonyesha akina mama wanafunga safari kwa Mtume Muhammad kwenda kumlalamikia. Zama hizi hawana pa kwenda kulalamika. Laiti kungelikuwa na mahakama maalum ya kina mama wenye ndoa kwenda kulalamika dhidi ya waume zao, hakika kila siku mahakama ingelikuwa inajaa. Katika Sunani ya Abi Daud aliyoipitisha al-Imamu al-Albani kama Bukhari wa zama hizi, mjaladi wa kwanza kwa nambari 597, anna an-nisaa fi ahdi al-Mustafa dhahabna ila al-Mustafa yashkuna azwajahunna, wanawake katika zama za Mtume walifunga safari wakienda kwa Mtume kuwashtaki waume zao. Mtume akasema hivi, sikiliza wewe mwanaume, sikiliza wewe bouncer, sikiliza wewe mwenye uwezo wa kukoroma nyumbani kwako, ukirudi jobless kwa marafiki zako, sauti yako ya kukoroma inaondoka. Mtume anasema laqad tafa bi ali Muhammadin nisaun kathirun, hakika familia ya Muhammad sasa hivi inapokea wanawake wengi. Mtume anasema hivyo, yashkuna azwajahunna, wote hawa wanawashtaki waume zao. Mtume anasemaje? Laisa ulaika bikhiyarikum, hao wanaume wanaowasubua wake zao kiasi hichi, Kuwanyanyasa na kuwanyima raha. Badala ya kuwa mke na mshirika wake katika maisha anakuwa kama mtumwa wake. Mtume Muhammad ametangaza wazi kwa kusema hakika wanaume wa aina kama hiyo hawana kheri hata kidogo. Bali imekuja katika Musnad al-Imamu Ahmad mjalladi wa pili ukurasa 472 na Sunani ya Abi Daud kwa nambari 4682 wa Jami'u Tirmidhi kwa nambari 10162. Anasema nini Mtume? Khiyarukum khiyarukum linisaihim, mbora wenu katika jamii nzima ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake. Labda sijaeleweka. Yule aliye bora, Mtume Muhammad anasema ubora huo uwe umethibitisha na mkewe kwamba mwanaume huyu ni mwema kwangu, mwanaume huyu anajitahidi kuishi na mimi kwa wema. Lakini leo watu wa nje wanakusifu kwa tabia iliyo nzuri, wanakusifu kwa misaada mbalimbali unaowatendea, lakini ukirudi kwa mke wako au shemeji zako wanazunguka mitaani, wana hali ngumu, na wewe unasifika kuwa ni mbora wa kutoa kazi kwa marafiki na washikaji. Sasa Mtume anasema yule aliyo mbora kwenu nyinyi ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake. Ukishindwa kuwa mbora kwa mke wako, basi hata kuwa mbora kwa jamii hufai kabisa. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Bibi Aisha ameipokea hadithi nyingine katika maana nyingine inayopatikana katika Jami'u Tirmidhi kwa nambari 3895. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye yuko karibu zaidi na familia yake, na mimi Muhammad ambaye ndiye mbora wenu kuliko wote, kumbukeni ya kuwa mimi niko karibu zaidi na familia yangu na ninawatendea wema kupita kiasi. Mbora wenu ni yule anayotenda mazuri kwa mkewe na familia yake, na mimi Muhammad ambaye ndiye mbora wenu, basi hili zoezi nalisimamia. Aisha anaulizwa Mtume anaporudi nyumbani, anapokuwa wakati mwingine hana darsa, hana sala, anafanya nini? Anasema kana yaqumu fi mihnati ahlihi, alikuwa na yeye anaingia jikoni, anasaidia kazi za ndani za wake zake. Sikiliza vizuri mwanaume. Bali imekuja sasa hadithi katika Sahihu Sunani Abi Daudi kwa nambari 2142. Muawiya ibn Haida alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ewe Mtume, hebu endelea kutuweka wazi ni zipi haki za wake zetu juu yetu. Mtume akasema antut'imaha idha ta'imta, haki ya kwanza kabisa utakapokula na yeye umlishe. Baadhi ya masahaba imethibiti kwao, akipewa tende moja na Mtume anakata vipande, kipande anamwekea mkewe, anampelekea na kipande anakula pale nyumbani. Yeye anakula ugali na matembere, wewe unakula chipsi kuku mitaani, na ukirudi unamwambia mimi nimeshiba. Na Mtume anasema hilo ni kosa. Haki ya kwanza umlishe kile unachokula wewe. Wataksuha idha ktasaita, na ukinunua nguo na yeye umnunulie. Wala tadhribi alwajha, hapa sasa sikiliza, na usithubutu kabisa kumpiga mke wako usoni. Wala tuqabbih, usithubutu kumwita kwa jina lililobaya. Wala tahjur illa fil baiti, na ukimsusa kwa kumadabisha usimsuse ukatoka nje ya nyumba yake, umsuse kwa chumba. Mwache chumba cha kwanza, nenda chumba cha pili. Sera za Mtume Muhammad. Wanaume wangapi wanapiga wake zetu migumi, wakati mwanamke wa mitaani Anaweza akamfumania, maanake sasa hivi kuna nyumba kubwa na ndogo, na wanakwambia hata ukienda kisimani unakuwa na ndoo kubwa na dumu dogo la lita 5. Ndio misemo yao ya Dar es Salaam zama hizi. Yule wa nje anamtikisa, anaweza akamfumania na message za ajabu, na anajua kabisa hapa tunashiriki na mwingine, lakini anarudisha moyo wake haraka, anamsamehe. Ambaye pamoja na kukufanyia kote, mimi nishakusamehe bwana, mimi nakupenda, unielewi. Mkewe hapati maneno hayo ndani. Mtume anasema usimpige usoni. Imekuja riwaya nyingine, uso ni mtukufu, unamsujudia Allah. Wewe unafunua mke wako kama amebandikwa andazi. Akiulizwa anasema nimetereza chooni jana usiku. Hasemi bwana mkubwa huyu amekuwa Tyson humu ndani. Bado anakuhifadhi. Na anasema usimwite kwa jina baya. Mwaka jana kuna kesi ambalo nimeletewa imenishinda. Mume analia, anapiga magoti kwa mke na kutaka mke wangu nisamehe makosa yote. Mke anasema imetoka, ngoma imetoka. Vipi wewe mwanamke? Anasema lugha yake kubwa, ananiita paka. We paka we. Sasa paka leo tena unamtakia nini? Wangapi wanaita wake zao paka? Anaita mke wake mnyama, anamwita mke wake malaya. Wengine katika sisi tunaita hivyo wake zetu. Wanawake wanavumilia. Hakika subra wanazotenda sisi wanaume hatuwezi kufikia. Bali wallahi katika wasia 10 kwa wanaume, kwa wale wenye kumbukumbu na khutba zilizopita za zamani, mwanamke aliwahi kunitumia message anasema nimo ndani ya ndoa, mume hajawahi kuniambia nakupenda. Nikimwambia mume wangu nakupenda, anasema basi nijibu, niambie na mimi nakupenda. Kama watoto jamani, ukimwambia na mimi nakupenda basi. Akivaa hata kama akupendeza, unaonaje nimependeza? Ambie wewe ni malikia kuliko malikia wote duniani. Anafurahi. Bwana mkubwa anaambia nakupenda, anasema haya bwana. Basi nijibu mume wangu. Mume anasema ningelikuwa sikupendi ningekuoa. Ndio maneno yetu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi na wake zake tofauti tunavyoishi mimi na wewe. Hivi punde utasikia sera za Mtume Muhammad namna alivyokuwa akiishi na wake zake. Miongoni mwa haki za msingi anazokudai mke wako, antuallimaha ad-daruri min umuri diniha. Hakikisha mke wako umfundishe mambo ya msingi kabisa katika dini yake. Wanawake wangapi hawajui kukoga hedhi wala nifasi? Wanawake wangapi hawajui hata sharia ya janaba au ahkamul janaba? Na akiomba kwenda darsa, kwenda kusoma, mume anaweka wivu mbele, anasema hamna kwenda. Wanawake wangapi wanalalamika, wanataka kujua dini, kuletewa mwalimu hawaletewi, kupelekwa kwa mwalimu hawapelekwi. Kumbuka ya kuwa mke wako akijua dini ya Allah, hiyo ni nafuu kwako, ataendelea kutambua haki zako. Lakini unapozuia, yeye kila atakachotenda atahesabiwa ni mjinga, hajui wewe umemnyima ilmu hiyo ya msingi kabisa. Miongoni mwa haki za msingi za mke anazomdai mume, ndugu Waislamu, amsimamie kutekeleza amri za Kiislamu. Wangapi katika sisi sala tano wake zetu ndani hawasali? Wangapi katika sisi wake zetu uso ni mirinda, mikono na miguu inakuwa ni Coca-Cola, na anajua kabisa mke wangu anajichubua. Wangapi katika sisi mke havai vizuri kanga mbili na anaridhia, wakati kanga mbili si vazi la Kiislamu hata kidogo. Ukishindwa kusimamia mke wako, hata anapokwenda harusini anakuaga, usimwache aende hivi hivi, mwambie kavae vazi la harusi nije nitathmini mimi likoje. Wanawake wanajifananisha na kina Janeti na kina Shakira zama hizi kwa kuvaa mavazi ya uchi kabisa wakienda maharusini, na wewe ndo bingwa kununua vazi la 300,000 400,000 na hujui kwamba hili lina madhara katika Uislamu au halina madhara. Kwa hiyo ukishindwa kumsimamia, wakati Qur'ani inasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, hakika utakuja kuulizwa.
Miongoni mwa haki za msingi za mke juu yako, antudaibaha, ndani ya maisha ya mke na mume kuwepo na matani na maskhara na maneno yaliyo laini, kama ambavyo walivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatoka na Bibi Aisha anasema, usiku wa leo tunatoka out, na sio out ya kwenda kumlisha nyama ya mbuzi kuja kumuumiza magoti, ni out ya kwenda kufanya mazoezi. Muhammad na mkewe wanaanza mbio usiku wa manane katika uwanja. Mtume anampita Aisha, Aisha anampita Mtume, na Mtume anafanya maksudi kupitwa kumpa kichwa mke wake. Aisha alipopata mwili sasa kawa mnene, siku hiyo mbio tena ikaanza. Bwana Mtume akampita Aisha huku anacheka, anamwambia hadhihi bitilka, mwaka fulani ulinishinda na mwaka huu na mimi nimekushinda. Huyu ndio Muhammad ibn Abdullah. Wewe leo ukifanya hivyo utaonekana umeshikwa. Ukifanya hivyo kwanza unaogopa maneno ya watu kwamba huyu mwanamke anamwendesha, lakini Mtume Muhammad hivi ndivyo alivyokuwa akiishi na wake zake. Hili liache ndugu Waislamu. Kumbe Mtume wakati mwingine wake zake walikuwa wanamkasirikia, wananuna kabisa. Sio mimi na wewe nasema umefunga dirisha, mimi nafunga milango yote, tutaona nani atamsemesha mwenzie ndani huko. Anamfuata Aisha anasema, wallahi najua ukinikasirikia. Allahu akbar. Anaisema maneno haya ni Muhammad ibn Abdullah. Wewe Aisha ukinikasirikia tu nakujua mimi. Mke wa sasa hivi anaweza kukasirikia wewe? Aisha anacheka anasema, unajuaje we Mtume? Mtume anamwambia, nikishakuona tu katika mazungumzo yako ukiapa hujasema wa Rabbu Muhammad, namwapia Mola wa Muhammad, najua hapo ushanikasirikia. Kweli Aisha akimkasirikia Mtume akiapa anasema wa Rabbu Ibrahim, namwapia Mola wa Nabii Ibrahim. Anamwacha Mtume yuko ndani humo. Kwa sababu ya nini? Kakasirika. Na Mtume anajua jinsi anavyomsoma mkewe. Na mke anamwambia ni naam Mtume, ni kweli nikikukasirikia naona tabu jina lako tu kulitaja, lakini sijakutoa moyoni. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Miongoni mwa haki za mke, hasa kwa wale ambao wameoa mke zaidi ya mmoja, wahakikishe ya kuwa uadilifu unapita baina ya wake zetu. Hakika tathmini inaonyesha wanaume wengi wanapowaza kuoa mke zaidi ya mmoja, anakuwa au wanakuwa wanawaogopa mno wake zao wa kwanza kama vile wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Anafanya ndoa kuwa ya siri. Ukishaifanya ndoa kuwa ya siri, fahamu ya kwamba hakika umekosea. Wapi umekosea? Usiri ule uliotengeneza utakuja kukusababishia siku ya mwisho kufufuliwa hali ya kuwa umepinda upande mmoja. Rejea katika khutba tatu mfululizo za vetenari zinazozungumzia uadilifu katika Uislamu. Hayo tuliyagusia kwa mapana na marefu. Unapokuwa unamficha mke wako wa kwanza kama unaoa, hii ina maana yule bi mdogo hatopata zamu kama ambavyo Uislamu unavyotuambia. Inakuwa unaenda kwake mchana kwa siri, na hiyo ni nidhamu ya uoga ambayo tunao baadhi ya wanaume wengi. Uislamu haujasema mke wa kwanza kupe ruhusa ya kuoa, hawatoi ruhusa wao. Unaweza kuoa hata kama baba yako na mama yako hawajui, ndoa itasihi. Utakachokosea tu hukuwapa heshima wazee ya kuwaarifu. Mke wako pia umwarifu ili ajue sasa kuna zamu, akipotea siku nyingine nyumbani yuko kwa mwingine. Lakini unapomficha hakika unamdhulumu yule bibi mdogo. Watoto watakaopatikana katika ndoa ile, hakika utakapokufa kutakuwepo na mgogoro mkubwa wa kugawana mirathi. Ni nidhamu ya uoga ya baadhi ya wanaume. Hakika baadhi ya uoga ni sawa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akigawa zamu kama ambavyo mnavyofahamu, mpaka anapotaka kutoka na mke mmoja katika safari zake hateui, anapiga kura. Hivi ndivyo tunatakiwa kuishi na wake zetu wote hao. Vinginevyo lengo lako itakuwa sio kuenzi sunna ya Mtume ya kuongeza wake wengi. Lengo yako itakuwa wewe ni kutaka kujaribu kuishi na kila mwanamke. Na ndio maana tathmini inaonyesha huyo mke wa pili na watatu wanaishi katika mgogoro ulio mkubwa, na hatimaye wanakuja kuachwa. Na mume anakwambia wa kwanza nimetoka naye mbali, nimezaa naye kwanza, huyu mdogo kaniletea tafrani nyumbani, sina amani, bora nimwache. Umemchezea mtoto wa Kiislamu, umempotezea muda wake, umemuoa. Ungelimwacha bila ya kumuoa angelipata mume haraka kumuoa kuliko ambavyo umemuona ukamwacha. Moja katika haki ambazo tunatakiwa kuzitenda, ndugu Waislamu, kuwa na wivu wakati kwa kati. Baadhi ya wanaume, maanake si wivu, bali hiyo inaitwa ni kutomwamini mke. Mimi nishai kusikia baadhi ya wanaume anampigia mkewe simu, uko wapi? Niko nyumbani. Anamwambia kama uko nyumbani mfinye mtoto nimuone anavyolia. Haamini kama mke wake yuko ndani. Hakika huyo ukimfuatilia na maisha yake hayo, yeye ndiyo anayo huko nje, na ndio maana ana wasiwasi na anajua ya kuwa Imam Shafi anasema hakika ya uzinzi ni deni na mlipaji atatokea katika nyumba yako. Ndugu Waislamu, ningelipenda kuhitimu khutba hii kwa subra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wake zake. Wallahi hakuna mwanaume bora duniani kama Muhammad. Ukija mpaka katika nguvu za kimwili, alikuwa anapambana na watu kwa nguvu zake. Wana mmoja katika mji wa Makka, bingwa wa mchezo wa mieleka, anafahamika, alikuja kwa Muhammad akamwambia, tushikane mimi na wewe, atakayemwangusha mwenzie, ukiniangusha mimi nasilimu, naamini wewe Mtume. Lakini hawakushikana kwa kushikana hivi. Mtume aliwekewa kama kamba chini, akamwambia kanyaga kamba hii, alafu mimi navuta na hakikisha na kuondoa wewe Muhammad. Mtume akamwambia usiponiondoa, anasema nitasilimu, naamini wewe Mtume. Mtume anamwambia sio wewe, nataka usilimu wewe na jeshi lako. Wakaingia mkataba, kamba inawekwa, Muhammad ibn Abdullah anakita katika ardhi, vuta nikuvute, jamaa anadondoka mwenyewe na Muhammad hadondoki kwa nguvu alizokuwa nazo. Ukija mpaka nguvu za kimwili, wake tisa alikuwa na uwezo wa kuwazungukia siku moja wote. Ukirudi katika lugha zilizo nzuri, lugha iliyojaa huruma na mapenzi ndani yake, hakuna kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimkera siku moja, aliwakimbia siku 29 analala msikitini na kusema nitakupigeni, nitakupigeni talaka, wanawapiga vibao. Sasa siku moja, siku ya Eid, analetewa chakula cha harisa na mmoja katika wake zake katika nyumba ya Aisha. Aisha alipoona mwenzie analeta chakula kizuri kwa Mtume na kashajua huyu aliyeleta ni mke mwenzangu, ndio udhaifu wa wanawake, alichukua ile bakuli iliyojaa chakula mbele ya Mtume na akamwaga kwenye mchanga. Ingekuwa mimi na wewe unasema huyo mtoto lazima kanifagilia huko, na mimi nakata mwanamke mbele ya mtoto. Mtume akacheka akamwambia, usiende kumwambia mama yako aliyekupa chakula hichi, hakika mama yenu Aisha ana wivu sana, huyu kakota kila chakula mwenyewe, kimeshaingia mchanga, lakini anakwenda kumsema ndani alivyofanya sivyo. Huyo ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, Ijumaa ijayo insha Allah wa taala tutakuwa tutaishi na haki za mke na mume kama ambavyo leo nilikuwa natamani khutba hii niifanye wiki tatu nzima, lakini na wasiwasi kama Allah atapenda wiki ya mwisho naweza nikawa nje kabisa ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.